Wanafunzi wakiwa kwa shule.
Mapema leo asubuhi, wanafunzi katika shule hii ya Mwanyambo mjini Voi walifurika langoni wakiwa na kiu ya masomo baada ya kipindi kirefu nyumbani. Hapa kukiwa na kundi la wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao pia hawakuachwa nyuma. Kwanza wanapitia utaratibu ulioko kuzuia msambao wa COVID-19. Lakini wanapoingia darasani, kwanza wanalazimika kujifunza misamiati ya COVID-19, somo linalofungua jamvi la muhula wa kwanza.
For those who are deaf, they have got so many limitations in terms of accessing information. So that's why as teachers for the deaf, we go an extra mile of making sure that we do a lot of regular demonstrations, regular explanations, so posters around to make sure that the information sinks into them. And you see, as a deaf people have got a tendency.
Mask. Mask.
Walimu katika shule hii wakiwa wanakumbwa na changamoto ya kuziba pengo la muda uliopoteza, ikizingatiwa kwamba kundi hili la wanafunzi hawangeweza kusoma wakiwa makwao.
The learners, they don't have the retention rate in them is very low. Whatever they learn, they forget very quickly. Nyumbani alikuwa anaogopa, lakini amekuja hapa shuleni, walimu wamemweleza sasa kuogopa haogopi tena, kwa sababu ameambiwa hapa wako safe na anasoma vizuri, anaenda dormitory, analala vizuri. Akienda dormitory atalala vizuri, na akiingia darasani atasoma vizuri.
Na malango sasa yako wazi kwa wanafunzi kuendeleza masomo, lakini changamoto kuu sasa inasalia kwa wale walimu ambao wanahudumia wale wanafunzi walio na mahitaji maalum. Nixon Kisaka, K24 TV, Voi.